Uweze kusema yale ambayo unayo, nikiamini kwamba humu ndani wote tunatambuana. Kama hatutambuani, basi chukue nafasi kidogo kabla hujasimama, angalau tu tusikie sauti za huko mbele, afu na wengine watasimama. Tuanzie pale kidogo tu, watu wengine wamekuja mwishoni, nini kujitambulisha.
MEWAKA kwanza. Naitwa Rose Chipindula kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania.
MEWAKA kwanza. Mimi naitwa Philbert Kapela, natoka School Quality Assurance Nyamagana, Mwanza.
MEWAKA kwanza.
Asante kwa majina, ninaitwa Mwalimu Betha John Mtama, ni afisa elimu wa kata Nyamagana, Mwanza Jiji. Karibuni sana.
MEWAKA kwanza. Ninaitwa Tesla Mkama, niko Wizara ya Elimu, Ofisi ya Kamishna.
MEWAKA kwanza. Kwanza. MEWAKA. Naitwa Nuru Dominika Ziwako, mwanafunzi wa Chuo cha Walimu Mkugusi. Karibuni sana.
MEWAKA kwanza. Kwanza. MEWAKA. Naitwa Efraim Jasigaula, mkufunzi kutoka Chuo cha Walimu Mkugusi. Karibuni sana Mkugusi.
MEWAKA kwanza. Naitwa Ferdinand Mandai, ni mkufunzi Chuo cha Walimu Kweru Iringa. Karibuni sana Iringa.
Nafasi yako. Maana sio tukaondoka hapa afu tulikaa muda wote hatujuani. Naomba mara hiyo tusimame angalau tu watuone tu. Kujitambulisha.
Asante, naitwa Mwalimu Nelas Aaron Mlungu, ni afisa elimu mkoa wa Njombe.
Naitwa Emmanuel Kisongo, afisa elimu mkoa wa Ruvuma.
Naitwa Dr. Baganda Elpidius, ni afisa elimu mkoa wa Katavi. Karibuni Katavi.
Naitwa Michael Ligola, ni afisa elimu mkoa wa Songwe. Karibuni sana Songwe.
Naitwa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Iringa. Karibuni Iringa.
Asante Injinia Mwalimu. Wote tupo. Asante.
Naitwa Mary Songoro, mtumishi mkuu bora wa shule kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Kutoka kanda ya kanda yetu amepata dharura. Okay. Dios, tusimame. Asante, makofi kwetu. Tuje Raos Joao. Kuna wengine hajasimama? Naomba asante, makofi kwetu. Maafisa Mkata, tusimame. Makofi kwetu. Hapa tumefahamiana. Tulimwacha wote sawa. Kama wote sawa, basi na ili isikufilisi na mimi siwezi kufilisi, nikukaribishe sasa ili baadaye utapata nafasi yako.
Meza kuu itifaki imezingatiwa. Ndugu washiriki wa mafunzo, habarini za mchana. Hongereni kwa mafunzo. Na imani wote mnanifahamu. Haiwezekani. Naitwa Mwalimu Agnes Riwa, niko ofisi ya Rais TAMISEMI, ni mratibu msaidizi wa mradi wa GP Lens ambao leo umetuweka hapa.
Mawazo mengine? Karibu ndugu.
Pia kuna haja ya kupata majengo ya hostel kwa ajili ya walimu wanaotoka maeneo ya mbali, lakini pia photocopy machines pamoja na printers.
Jamani, tuheshimu mawazo ya kila mmoja. MEWAKA
Projector.
Ndio tuna projector. Kwa ujumla vifaa vya TEHAMA vile muhimu, si ndio? Zaidi ya hicho kuna kingine?
Usafiri.
Usafiri.
Kwa pale uzuri mmoja.
Ndio.
Sasa usafiri huu nafikiri wawezeshwe kwa sababu wana pikipiki.
Ndio.
Jamani, twende tumalize haraka.
MEWAKA. Ndio.
Usafiri wana pikipiki lakini hawana mafuta, kwa sababu maafisa elimu kata wetu wote wana pikipiki lakini hawana mafuta.
Hawana mafuta.
Kwa hiyo rasilimali fedha kwa ajili ya hivyo vitu nafikiri ni muhimu sana.
Okay. Usafiri wanao, mafuta hawana. Kwa hiyo tunahitaji basi. Nashukuru kwa mawazo hayo. Kuna mkono? Ah, karibu. Samani. Samani kwa mfano kama viti, meza. Sawa.
Watahitaji fedha za uendeshaji wa ofisi, kwa mfano kununulia rinzi za karatasi pamoja na wino kwa photocopy mashine pamoja na stationery.
Okay. Fedha za kuendeshea kituo. Karibu tena ndugu.
Labda bila kusahau vifaa vya walimu wenye mahitaji maalum, braille machine na vinginevyo.
Sawa sawa. Vifaa vya walimu wenye mahitaji maalum. Sioni mkono mwingine. Basi ninaamini tume kwa wale halmashauri 40. Niseme tu kwamba mpaka sasa wameshaingia kwenye bajeti, kwenye maoteo ya bajeti ya mradi ya mwaka 2022/23. Kwa hiyo ni kwamba wapo katika mpango na wenyewe hawajasahaulika na watapata hayo mafunzo. Asante.
Makofi kwa hilo.
Hawa mwenyekiti, afisa elimu hao wamezoea kupasha makofi ya ovyo ovyo, wao hawayataki. Kuna sasa mpashaji wetu mzuri yupo. Oh, ameagizwa.
Kuna ingine.
Oh, ndio, karibu.
Ile taarifa ya ambayo tumesema maafisa elimu kata watahitajika kutuandalia, tulikuwa na naona tumetoa angalau ka time frame kwamba mnapotoka kuna changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na mratibu hapa kwamba tukiwapa wiki moja inaweza kutosha. Nimesikia hapana.
Inatosha haitoshi?
Haitoshi. Kwa sababu haya mafunzo hayako mbali ya walimu. Hayako mbali.
Iwe.
Yote ni ngapi?
Inatosha haitoshi?
Inatosha. Basi ngoja niangalie kalenda hapa.
Namba ya simu ya Sedekia. Namba ya simu ya Sedekia mmeichukua eh? Hii hapa, hii hapa. Hiyo hapo.
Learning must make changes, ndio? Kama kumejifunza chochote maana kuna mabadiliko fulani yametokea, basi learning has taken place. Tunashukuru kwa hilo.
Basi bila kupoteza muda, tumetamani tuwe na neno la kufunga, alafu mwishoni tutafanya evaluation form na baada tutakuwa chakula tutakuwa tumemaliza shughuli zetu. Basi nichukue fursa hii kumkaribisha afisa elimu mkoa wa Mbeya, atasema chochote, alafu baadaye hapo atamkaribisha mratibu ambaye ataendelea na ratiba yake. Karibu sana.
MEWAKA kwanza. Kwanza MEWAKA. Asanteni. Asante mratibu wetu Mr. Mahenge kutoka Wizara ya Elimu, lakini dada yetu Agnes Riwa kutoka TAMISEMI, wawezeshaji wetu, sisi washiriki tukiongozwa na maafisa elimu mikoa, maafisa elimu halmashauri, maafisa elimu kata, lakini kwangu mimi ni kuandaa mazingira ya kumkaribisha mratibu aweze kusema neno la kuahirisha mafunzo yetu haya. Kwetu sisi kama wana mafunzo, lakini kama wenyeji Mbeya, tunafarijika na mafunzo haya ambapo wote tukawa mashahidi kwamba mafunzo haya yamekuwa ya faida sana kwetu. Lakini mengi atasema mratibu, lakini ni muhakikishie na niwahakikishie tu wizara zetu mbili hizi kwamba kwa sisi Mbeya kama wenyeji tumefarijika kutuletea mafunzo katika mkoa wetu. Aidha pia katika utekelezaji sisi kama Mbeya, lakini na wengine tunaamini kwamba tutahakikisha kwamba lengo la mafunzo haya hatimaye indicators zinaonekana kwamba yamefanikiwa. Lengo ni mtoto, tunaamini mtoto kweli anachojifunza matokeo yake yataongezeka kufuatia mafunzo haya. Kwa hali hiyo